Sasa hivi wangesha kusahau na mifupa yako ingekuwa imeshaanza kuoza. Lakini tunalo jina lipitalo majina yote.
Lakini tunaye Yesu aliyeshinda kifo na kaburi. Nisaidie kusema amina yenye nguvu. Naomba nikutie moyo mtu wa Mungu, hivyo hivyo unavyojiona na hivyo hivyo na wokovu wako wa kuungaunga. Wakati mwingine atakuomba hujisikii kuomba vizuri vizuri. Yuko Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Nasema yeye yu hai. Sema amina nikusikie. Haleluya. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Yuko Yesu awezaye kutupigania. Ningekuwa wewe ningepiga makofi mengi yenye nguvu. Mungu anamwambia nyoka, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Nataka nikwambie mchana wa leo, sisi tuliookoka, bila kujali kwenu wewe ni masikini wa mwisho, bila kujali hata shule haukwenda, lakini uliyempata anaitwa Yesu Kristo, Bwana mabwana. Yeye ana nguvu. Nisaidie kusema amina. Yesu ana nguvu. Nasema Yesu ana nguvu. Sema amina yenye uzima kama unanisikia.
Yesu ana nguvu. Mwambie mwenzako Yesu ana nguvu. Yesu ana nguvu. Hawana akili. Mahali fulani nilihubiri. Siku moja anasema astaghfirullah wallahi. Lakini mwingine akawa ananionea huruma. Katoto, at that time nilikuwa mdogo mdogo tu, miaka 2008 hapo na 9. Nilikuwa nahubiri mahali fulani kule Temeke, kwa magwiji Temeke kule nahubiri. Nahubiri mkutano, nahubiri mkutano. Alafu nikembamba, at that time nilikuwa kama Elia hivi. Akasema astaghfirullah wallahi, huyu mtoto anakufuru na sijui kama kesho atahubiri tena huu mkutano, aenda kufa huyu. Usikate tamaa, tuna Yesu mwenye nguvu.
Usikate tamaa, tuna Yesu mwenye nguvu. Usiingize hofu ndani ya moyo wako, tuna Yesu mwenye nguvu. Hata kama mawimbi ni makali, tuna Yesu mwenye nguvu. Hata kama wamekwambia utakufa, tuna Yesu mwenye nguvu. Hata kama wamesema hautafanikiwa, tuna Yesu mwenye nguvu. Na mchana wa leo tutakwenda kupangua kila madhabahu zilizonena kinyume chako. Maana napotaka kuzungumza milango ya mashambulizi, iko milango ambayo shetani ameitengeneza. Leo hiyo milango tunakwenda kuifunga. Haijalishi wanapenda ama hawataki. Unachotakiwa ni kuinua imani yako. Nasema inua imani yako, glory. Unapaswa kuinua imani yako. Usiwe ni mtu ambaye ni mnyonge mnyonge. Acha kukaa kinyonge kinyonge. Acha kukaa kama yatima. Wewe sio yatima. Tunaye Baba anaitwa Jehova Shama. Piga makofi na shangwe zenye nguvu, glory. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kila mmoja na ushuhuda hapa. Kila mmoja na ushuhuda namna alivyopitia mapito. Lakini Yesu amekutetea. Rafiki yangu ameimba anasema hapa nilipo ni Yesu amefanya njia. Ni huu wimbo tulifanya kushirikishana, akanisimulia namna alivyopitia, lakini mpaka hapa alipofika ni Ebeneza. Amepita mawimbi mengi, lakini Bwana amemsimamisha. Wakina Mbeyale tumepita mapito mengi, Bwana ametusimamisha. Adui alijua tunakufa, lakini hatujafa, tuko hai. Sema amina. Na ninawaambia wachawi wa kurutini, sitakufa bali nitaishi. Unayetaka kunimaliza utangulie wewe kuzikwa kwanza. Mimi sizikwi leo wala kesho, utazikwa mwenyewe, utatuacha tuko hai. Anayeshindana na mimi anashindana na Jehova. Hapa nilipo sio mimi, ni Bwana. Paulo anasema nimezibeba chapa za Kristo, sio mimi tena. Ayayayayayayaya, ningekuwa wewe ningepiga makofi yenye maana. Sio mimi ninayeishi, yuko Bwana. Acha nikwambie, ndani ya mwili wangu zimesukwa wiring za mbinguni. Anayetaka kunigusa anamgusa Baba wa mbinguni, na itatoka shoti ya radi. Aya, mupigie Bwana makofi yenye nguvu, glory.
Ndugu zangu, mapito unayopitia yana mlango wa kutokea, yana njia ya kutokea. Yesu.